Miezi kadhaa tu imepita baada ya kutembelea katika eneo hili na hivi leo tumefika tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kushuhudia maendeleo ya uwekezaji wa nguruwe hapa Zamahero jijini Dodoma. Kwanza lakini tumezungumza na mbunge mmojawapo ambaye amefika kwanza kuweza kufika hapa katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia maendeleo na tathmini ya mradi wenyewe.
Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda uwekezaji. Leo nimekuja kumtembelea mwekezaji ambaye anaitwa Mr. Manguruwe. Nimekuja kuona uwekezaji wake wa nguruwe kwa sababu watu wengi wanaogopa kufuga nguruwe, lakini hapa nimefika kwa Mr. Nguruwe, nimeona kitu kikubwa sana ambacho mimi kama mbunge ninawashauri vijana, kwa sababu Mr. Nguruwe hapa yeye katika uwekezaji huu aliouweka mahali hapa, nimeona jinsi gani kipato ambacho alinachokipata kwa muda mfupi sana.
Jambo la msingi kubwa na ambalo linatajwa kuwa mfano wa kuigwa hapa Zamahero kwenye kijiji cha ufugaji wa nguruwe ni mazingira ya ufugaji wa nguruwe ambayo yanatajwa kuwa yanaweza kuwa msaada mkubwa wa kupunguza migogoro baina ya wafugaji na wakulima kufuatia ufugaji ambao hauruhusu mifugo kuzurura katika makazi ya watu.
Uwekezaji huu ambao uliowekwa mahali hapa ni uwekezaji rafiki, kwa sababu hapa alipo hawezi kugombana na mtu yoyote, hawezi kugombana na mtu yoyote kwa sababu yeye amewaweka na anawalisha humu ndani, anawatunza humu ndani. Ina maana ni uwekezaji mzuri sana na uwekezaji wa kirafiki zaidi kupitia jamii husika inayokaa katika maeneo haya.
Mkurugenzi wa kijiji cha ufugaji wa nguruwe hapa Zamahero Dodoma, Bwana Simon Mkondya, tumezungumza naye na amesema kwamba kwanza anaipongeza serikali kwa kuruhusu wawekezaji kuweza kufanya uwekezaji hapa Tanzania katika mazingira rafiki, lakini rai kubwa inaelekezwa kwa vijana kuhakikisha kwamba wanajitoa kwa kiasi kikubwa kufanya ufugaji wa nguruwe ambao ni rafiki kwa mazingira.
Napendekeza Watanzania wajiunge na sisi na tufuge nguruwe kwa wingi kuliko mifugo mingine, kwa sababu ufugaji wetu ni zero grazing, kwamba ni ufugaji ambao hauhitaji kwenda kuchunga wanyama wako kwenye mapori, kwenye mashamba ya watu au kwenye maeneo ya wazi ambapo inaweza kaelekea kuharibu mazingira, lakini pia inaweza kaleta migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo mama namshukuru sana safari zake za nje ya nchi kwa ajili ya kusaka wawekezaji. Sisi tumeweza kufaidika kupata wawekezaji kutoka pale Uholanzi kwa rafiki yetu ambaye ameweza kuwekeza Van de Ven na wengine kutoka pale Hungary.
Tumeshuhudia mifugo ikiwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa, na hii ni baada ya nguruwe hawa ambao wamewekezwa na wawekezaji mbalimbali kuzaliana maradufu, huku wale waliowekeza hapo wakitaraji kuvuna faida mara mbili.
Nguruwe kwa mwaka anazaa mara tatu. Kwa hiyo ndani ya miaka 2 nguruwe anazaa mara sita, na kila tilipa anazaa watoto wachache sana ni watoto 10. Maana utakuwa na watoto 60, lakini hawa watoto 60 ukiwauza kwa shilingi 550,000 wakiwa na kilo takribani 60 au 70, maanake ni kwamba utaenda kupata milioni 30. Lakini pia ukimuuza na yule mama kwa shilingi milioni 1 utakuwa na shilingi milioni 31. Lakini kwa aliyefuga ng'ombe ambaye alikuwa na mimba yeye ndani ya hiyo miaka 2 atakuwa amepata ndama mmoja tu, kwa sababu ng'ombe anazaa ndani ya miezi 9, yani mimba inakaa miezi 9, nguruwe ni miezi 3.
Mimi ni Dickson Kanyika, hii ni Star TV.